Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waligani mtazamaji wa MCL Digital, ni Jumapili nyingine tena nikukaribishe katika kipindi cha Aunty BETTY. Ni kipindi ambacho tunakuletea anti hapa na kujibia maswali mbalimbali ambayo yanaulizwa katika gazeti la Mwananchi, gazeti la Jumapili. Anti, karibu studio.
Asante sana Eliza.
Hongera, umependeza.
Na wewe pia.
Kwa mtazamaji mpya, hebu mwambie labda kipindi cha Aunty BETTY kinahusiana na nini?
Kipindi cha Aunty BETTY kina kama ilivyo ada tunajibu maswali ambayo wasikilizaji, wasomaji wetu na watazamaji wetu wanakuwa wameuliza katika kupitia namba ambayo ipo katika gazeti la Mwananchi kuhusiana na masuala mbalimbali ya kijamii, ya mahusiano ambayo kwa pamoja tunakutana studio sasa kwenye gazeti tunawajibu kidogo, lakini kupitia kipindi cha Aunty BETTY ambacho unakiangalia hivi sasa ndio tunakujibu kwa kina na kwa ukubwa unaostahili ili kuhakikisha sasa jamii yetu inakaa sawa.
Kwa kina kwenye kipindi cha Aunty BETTY. Na mtazamaji mpya, natumai umepata picha kidogo sasa kipindi cha Aunty BETTY kinahusiana na kitu gani. Anti, bila kupoteza muda, tuende moja kwa moja kwenye maswali ambayo yameulizwa wiki hii na wasomaji wa gazeti la Mwananchi. Kuna swali hapa. Anti, naomba ushauri. Anaomba ushauri wako. Niligombana na mpenzi wangu kwa kumkomoa, nikamposti picha ya mwanamke kwenye status WhatsApp niliyokota mtandaoni. Mpenzi wangu amenichukia, hanielewi. Kila nikimuelesha kuhusu hiyo picha anasema ni mwanamke wangu, nifanyeje? Yaani huyu anti kagombana na mpenzi wake. Kwa hasira akachukua picha ya mwanamke kaokota huko mtandaoni, kaeka kwenye status ya WhatsApp. Dada kaona, haelewi, anaambiwa ni mwanamke wako, anaomba ushauri, unamsaidiaje huyo anti?
Kwanza kabisa, yani kaniudhi, hana adabu, anatumia vibaya mtandao. Yani ana matumizi mabaya kabisa ya mtandao. Tena anaweza akashtakiwa kwa sheria sasa hivi za mitandao. Kaokota picha mtandaoni kama anavyosema mwenyewe. Tuanze tu kwenye picha kwanza kabla kwa mpenzi wake.
Hata ajui ya nani
Hata ajui ya nani, inawezekana ya shangazi wa huyo mpenzi wake au rafiki yake, kaiokota tu mtandaoni kaiweka.
au rafiki yake.
Kwanza anamdhalilisha huyo mwanamke popote pale alipo duniani. Amemkosea. Kitu cha kwanza kinachoonyesha hana adabu. Lakini katika mapenzi hakuna kukomoana. Unamkomoa nani? Kwenye mapenzi kwanza ni raha.
Kuelewana.
Kuelewana, mkae pamoja, kama kuna tatizo mlijadili, mpatie suluhisho. Yeye anasema nimemkomoa, nimechukua picha nimeweka.
Ndio.
Mimi kwangu naona hana adabu. Tena mimi ningekuwa ni huyu dada. Unajua wakati mwingine Mwenyezi Mungu anakuonyesha vitu mapema. Afanye vitu viwili ambavyo naweza nikamshauri. Kwanza, si ni mpenzi wake? Ajiandae kwa safari ya kuwa baba, safari ya kuwa mume, kwa maana akafanye taratibu za kumuoa. Lakini kwa staili hii akiendelea katika mapenzi kwa muda mrefu atakuja kumfanyia kitu kibaya, kwa sababu anaonekana ni mtu wa visasi. Kumkomoa mtu mpaka kuokota tu picha ya mwanamke kuweka ni mtu wa visasi. Kwa hiyo ahakikishe kama huyu mtu amejiandaa kuwa mume au baba kwa kubadilika na kufuata prosesi za kuwa na mwanamke kisheria.
Au baba.
Kama hivyo vitu haviwezekani na hatumhakikishia amebadilika na yeye akajiridhisha amebadilika, safari yao itakuwa fupi sana. Kwa hiyo achukue hatua mapema kabla hajamfanya kitu kibaya. Mimi sioni kama amefikiria. Yaani sipendi kumzungumzia yule aliouliza swali kwa sababu naona yeye tayari ana hatia yani kwa kila kitu. Na namshauri aliouliza swali yeye mwenyewe ajitafakari, yuko sahihi?
Na mtazamaji, leo ulizwa swali unaambiwa ujitafakari kama uko sahihi. Tukiachana na huyo anti, kuna swali lingine hapa limeulizwa na msomaji wako. Sijielewi nina shida gani? Nikikaa wiki moja bila kukutana na mwanamke kimwili, viungo vyote vya mwili vinaniuma hadi akili. Itakuwa nina shida gani? Anti, asipokutana na mwanamke kimwili anaumwa, yani ule mwili unakuwa una tatarika namna hii.
Yaani huyu kajijenga hivyo kiakili, yani kaiambia akili yake, wewe usipokutana huu mwili unakuuma, utakuwa hujakutana kimwili.
Anatafuta sababu.
Anatafuta sababu. Kwa hiyo inawezekana kuna kipindi hata umuumi sana, anaanza kusema umeanza kuniuma kwa sababu sijakutana kimwili.
Unauma.
Kwa hiyo takiwa kufanya kwanza, kuna vitu vingi vinavyokusaidia kupunguza hamu ya kukutana na kimwili. Kwa mfano huyu inaonekana hajaeleza, lakini inaonekana hana mwenza, yani labda anaye girlfriend wake huko. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya kwanza, afanye sana mazoezi. Akifanya mazoezi yanampunguzia kidogo ile hali ya kutamani hayo mambo, yanaondoka kidogo, inampunguzia kidogo.
Hata mawazo yale yanaondoka kidogo.
Binadamu utakuwepo, lakini inampunguzia kidogo. Lakini kitu cha pili, Yaani aachane na fikra kwamba huu mwili unaniuma kwa sababu fulani. Yaani aone hiki kitu si kweli, aanze kukiondoa taratibu, akatae.
Akatae yani kwenye nafsi yake.
Yaani aiambie akili yake si kweli, si kweli. Taratibu hicho kitu kitapungua. Lakini kizuri zaidi ambacho anatakiwa kufanya, si ni mwanaume yuko vizuri mpaka anatamani hivyo vitu, atafute mwenza akae naye ndani. Akisha kutana naye mara mbili mara tatu, hata hiyo hamu itakuwa kidogo imepungua, kwa sababu inaonekana kama
Ila huyu msomaji wako anti kwa kweli amenichekesha. Anapohisi maumivu ahisi hata labda ana homa au ndo vile typhoid, yeye anawaza moja kwa moja hiyo.
malaria. Baadaye akaonana na daktari, alafu unamshauri tena pia siku nyingine akisikia viungo vinauma aende hospitali akapata ushauri wa daktari.
Kuna dengu siku hizi.
Na kuna dengu, kuna wengine akiwa na malaria labda anasikia viungo vinauma, mwingine akiwa na UTI anasikia viungo vinauma. Asiwaze tu kila viungo vinapouma ni ngono.
Ni ngono.
Au wakati mwingine anasikia viungo vinauma kwa sababu amekaa tu anakula chakula kinaingia mwilini kinakaa tu, afanye mazoezi.
Lakini kazi.
Lakini wakati mwingine ishughulishe akili kwa kufikiria vitu vipya kwenye maisha. Inawezekana yeye labda ni mfanyabiashara, tufanye labda anauza nafaka. Siku zote anawaza nikauze nafaka. Afikirie nje ya boksi. Kwenye nafaka nimepata faida.
Safari nikauze matunda.
Sasa naweza nikafungua branch nyingine nikaweka matunda. Naweza nikafungua tawi jingine la nafaka. Awe achoshe akili yake pia kwa kufikiria vitu vizuri vingine.
Vingine tofauti.
Haya mawazo yanamwandama atapungua. Lakini akiwa anawaza tu hivyo, anawaza tu hivyo, kwanza atajikuta amekuwa teja wa kujamiana.
Wa kujamiana.
Yes.
Naam, mtazamaji, nadhani umepata jibu ambalo ulilihitaji kupata kwa anti amekushauri. Sio wakati wote unaojisikia mwili uko ovyo ovyo ukawaza masuala hayo tu. Wakati mwingine saa nyingine labda unaumwa au mawazo, mwili umechoka, unaweza ukachukua hatua. Anti, Jumapili nyingine tena. Katika Jumapili hii tuna kionjo gani kwa ajili ya wiki hii?
Wiki hii kionjo chetu tunataka tukutane moja kwa moja. Yaani hatutawapa kionjo watazamaji wetu, lakini tunataka tukutane nao moja kwa moja kwenye vijiwe vyao.
Nyumbani? Oh, vijiweni.
Sasa kama kuna mtazamaji unayetutazama sasa hivi uko kwenye kijiwe fulani, tunaomba utuandikie kupitia YouTube page yetu ambayo tutarusha Aunty BETTY, au kupitia namba 0764 87 54 54, ukitueleza uko kijiwe gani, eneo lipi, ili tuje tufanye pamoja na wewe kipindi cha Aunty BETTY. Tutapitia maswali mbalimbali ambayo yameulizwa, hususan yaliyoulizwa yanayohusu masuala ya vijana zaidi. Tutapitia ya zamani na ya sasa, lakini tutaleta kijiweni kwako. Tutashirikiana pamoja kujadili labda kama wanajamii kitu kama hiki kinavyojitokeza tufanye nini, lakini kwa pamoja kijiweni kwako. Kwa hiyo yule ambaye yuko kijiweni anaamini yuko na vijana wenzie ambao wanatamani kufanya pamoja nasi kipindi cha Aunty BETTY,
Masuala ya mahusiano, malezi kama hivi tunavyosikia jamii.
jamii, mahaba na masuala mbalimbali, elimu. Kwa hiyo kama uko kijiwe fulani unatamani kufanya pamoja nasi kipindi kwa maswali mbalimbali ambayo tutakuja kujadili pamoja, tuandikie kwenye YouTube page yetu ambako tutaweka haya majibu ambayo tumekujibu leo.
Bila kusahau katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter, kote huko tuite. Karibu pale, andika jamani, mimi niko mtaa fulani, nahitaji Aunty BETTY mje mtaani kwetu, tutakuja kufanya kipindi na wewe. Mpaka hapa tunafika mwisho katika kipindi chetu cha Aunty BETTY. Tukutane Jumapili ijayo kwa ajili ya utamu na udambudambu kama huu. Mpaka wakati mwingine. Chao.
Bye.
Subscribe MCL Digital.